Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu na wapenzi wa klipu zangu za Babu Haji, kwanza nashukuru sana kwa wapenzi wa vitabu vyangu. Sasa hivi kitabu changu kipya chenye maajabu na tarasimu za hatari sana sasa kipo hewani, waweja sana. Mada yangu ya leo inasema njia ya kumkamata mchawi katika nyumba. Njia hii nimeshajaribu kuitoa hata katika vitabu vyangu, lakini watu wengi wanakuwa wakiniuliza kuhusu njia hii kwamba tunafanyeje, tunafikia namna gani. Inabidi kuwaelewesha vizuri ili kusudi mkaweze kuelewa jinsi ya kuweza kuchambulua yale mambo ya kuzika. Unachukua vitu vifuatavyo: ni ndimu kama ndimu, halafu na nyanya pori, ndulele au tulatula, wengine wanaita tunguja, wengine wanaita, sisi Kichina tunaita matula. Kichina tunaita matula. Sasa ukishamaliza kutengeneza hivyo vitu, basi utafanyeje? Endelea kusikiliza klipu hii inshallah. Tawapa mambo mazuri mazuri ya upendo, halafu nitawapeni madawa mazuri ya kumkatimisha mwanaume ili awache uguruguru. Manake wanawake sasa hivi nao wamekuwa wachawi kweli kweli. Wengine tunawakamata na vidawadawa hapa vimeandikwa weka chini, mlishe mzee, lakini yote ni mitihani, ni mitihani, ni mitihani. Kwa kweli sasa hivi kumekuwa na mitihani mingi mirefu na mikubwa kabisa. Na kwa wale wapenzi wa vidani, walikoswa vidani, vidani hivi ni vidani ambavyo vinahusika katika masuala ya viumbe, njozi, mambo ya mali na kadhalika. Inshallah sasa hivi vinapatikana. Na kwa wale wa kitabu kikubwa cha miujiza sasa tayari kipo baada ya kukishughulikia kwa muda mrefu. Waweja sana. Tunarudi katika mada yetu. Kama unataka kumkamata mwanga mchawi, atakapoingia kwako asitoke, ina maana atakuwa na mabumbuwezi, atapata bumbuwezi, halafu atakaa pale pale mpaka utakapokuwa umemsemesha wewe uliyezindika, ndipo atapata fahamu na kuondoka. Unafanyeje? Utachukua nyanyapori ambayo ni ndulele, halafu utachukua na ndimu, vyote viwili unaviunganisha sehemu moja. Mfano, for example, kwa Kiingereza hii ni ndimu, halafu hii ni nyanyapori, unaunganisha pamoja namna hii, unachoma hii na sindano. Hii sindano inapita huku, unanuia, unasema ninaweka hili ni zindiko, yeyote anayekuja hapa kwa nia ya ubaya wa kichawi, akifika hapa asiondoke, ashikwe tetekuwanga, yani nini inaitwa yule kujitetemesha tetemesha atakuwa kama vile hazima kidogo, halafu mpaka nitakapomsemesha ndipo aondoke. Unachoma, halafu zile unatengeneza saba, unatengeneza zinakuwa saba. Ina maana zile ndimu zinakuwa saba na zile tunguja zinakuwa saba na sindano zinakuwa saba. Ina maana kila sindano na chungu moja, hiyo nini ndulele moja pamoja na ndimu moja, unaingiza, ina maana viwe saba. Ukishamaliza sasa namna hiyo, basi tafuta mtu yeyote, ina maana mnatakiwa mzindike mkiwa wawili. Kama utakuwa peke yako utaweza kuzunguka ukiwa umejifunga macho, Allahu aalam, juzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi unamfunga macho namna hii, kisha wewe utakuwa unamshika mkono, unazunguka, unakwenda unafukua shimo, unaweka kile kifurushi chako ulichokichomeka, unaweka namna hii. Ina maana sindano ile inatazama chini.
Ndimu inakuwa chini, ndulele inafata juu. Ukishamaliza kufukua kile kishimo, basi anachukua yule, unamkabidhi yule uliyemfunga kitambaa cheusi, anaweka, anafukia kwa mikono kwa kukunja namna hii kama talisoni kidakulwakankume. Ehe, waweja sana. Basi ukimaliza na mzunguko wako wote, hiyo tayari ni zindiko. Na kama una chumba kimoja kama Babu Haji hapa, basi mlangoni tu pale pale wewe unaweza ukafukua kishimo, ukimaliza unajifunga kitambaa chako usoni, alafu unatia kwenye chumba, kwenye kale kashimo, unanuia, unafukia. Ukishamaliza kufukia vizuri, rudisha mlango, ingia ndani, halafu baadaye ndiyo utatoka nje. Hiyo haingii mchawi wa aina yoyote mwenye kuwa na uchawi mbalimbali. Sijui tuna nane hapo. Asante sana, wabeja sana. Na pia vile vile hii ndulele na ndimu pamoja na pilipili ya aina yoyote, basi ukifunga kama kifurushi pamoja na mkaa, kifurushi tu kifunga vizuri, ning'iniza katika mlango, basi mchawi hawezi kuingia mahali pale. Wabeja sana. Na pia niliwapa njia ya kutumia mti wa mbaazi na mti wa mhogo. Nadhani hiyo nimeshaitolea clip yake, na yenyewe ni nzuri sana, ila yenyewe sasa anaweza akajisaidia mahaja makubwa pale na madogo. Umeona sasa akaanza kulopoka maneno, ndio maana hiyo sio nzuri sana. Baraka akitoka hapo break ya kwanza nikukwendea kwa mwanangelembi akwanda kukadibisha na wewe ni kitambi. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah hiyo ndiyo ilmu yetu kwa siku ya leo, na bado inshallah nitaendelea kuwapa vitu vizuri na vizuri kabisa. Napata shukrani nyingi sana. Kuna mama mmoja kutoka Kongo jana akaniambia, bwana, ile ndulele ni dawa kubwa sana. Nimezurura katika wataalamu, wamenifanyia mambo mengi makubwa, lakini sijapata nafuu. Ila leo nimetumia hii kitu kwa lillahi, hakika ninaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie. Akanitumia na kashilingi 20,000 ka asante. Bwana, nikashukuru, nikamuongezea na maarifa mengine, kwa sababu hizi ni elimu za kupeana. Japo kuna baadhi ya watu ambao hawafurahii, na kuna baadhi ya watu wanatoa vipindi kama hivi, lakini unakuta mtu anatoa kipindi nusu. Anatoa kipindi nusu ili kusudi anakuambia baadaye nifuate inbox. Sasa hiyo si kumfundisha mtu. Mfundishe mtu kitu moja kwa moja, akifahamu kimsaidie. Asante sana. Usisahau kusikilabu. Usisahau kusikilabu na kucomment na kuweka kale ka kidole ka kulaiki. Ukimaliza kulaiki una share na kwa wengine wale unawasambazia video wapate, na wewe upate sadaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake utakuwa umenusuru baadhi ya watu. Mkisikirabu kwa wengi, eti kwa wengi mkisikirabu kwa wingi, basi mnanipa munkari na mimi wa kuendelea kutoa masomo nikijua mnanisikiliza na mnapenda vipindi vyangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.